Hakuna msingi mwingine ambao unapaswa kuwekwa,
Than that which is laid, which is Jesus the Christ.
bali Yesu Kristo ndiye msingi mwenyewe.
Buddha's not the foundation that God's building on.
Kwa hiyo Buddha sio msingi,
Muhammad's not the foundation that God's building on.
Muhammad sio msingi,
Hare Krishna's not the foundation that God's building on.
Hare Krishna naye sio msingi.
He's building on the rock of all ages, Jesus the Christ.
Lazima tujenge kwa msingi ambaye ni Yesu Kristo.
And true apostles and prophets are revealing that foundation.
Na hapa tunaona mitume na manabii au wanafunuliwa juu ya mambo ya juu ya msingi. Pande hii tunaona mitume na pande hii tunaona manabii.
True apostles and prophets are revealing the foundation.
Hawa ndio wanakwenda kujenga msingi, manabii na mitume.
They're feeding them the milk of the word
Hawa wanalisha kanisa sasa maziwa ya neno.
so that the cornerstone is truly revealed.
Kwa hiyo tunakuja kuona hapa jiwe kuu la pembeni
And the living stones, Peter says that we are living stones.
na mawe hai, ambapo Petro alisema kwamba sisi ni mawe hai.
We're being built into the house.
Kwa hiyo sasa tunaona mawe hai yanaendelea kujengwa sasa, yanaenda kujengwa kuwa nyumba.
And Jesus is our capstone.
Na tunakuja kuona sasa hapo Yesu amekuwa yeye ndiye mwamba.
Do you agree with me?
Je, mnakubaliana? Tuko sawa?
Ndiyo.
That's what the Word of God says.
Hiyo ndivyo neno la Mungu linasema.
And if we want to be a part of God building his house in the earth,
Kwa hiyo lazima kama tukitaka kuwa sehemu ya jengo la Mungu hapa duniani,
then we need to be receiving the apostles and prophets.
ni lazima tuwe na manabii na mitume,
Jesus Christ himself being the chief cornerstone.
na Yesu Kristo mwenyewe awe sasa ndiye jiwe kuu.
We've come a long way from here.
Kwa hiyo tunakuja kuona huko
But these six foundations
hapa, tunakuja kuona hiyo misingi sita
are built on the rock.
imejengwa juu ya mwamba.
These are the first lessons in Christ.
Hizi ndizo mafundisho ya kwanza ya msingi ndani ya Yesu.
Repentance from dead works,
Kwa hiyo tunaona hapa kutubu dhambi, hapa tunaona imani kwa Mungu,
faith towards God, doctrine of baptisms,
hapa tunaona mafundisho ya ubatizo, hapa tunaona kuwekea mikono,
laying on of hands, resurrection from the dead,
hapa tunaona ufufuo,
and eternal judgment.
na hapa tunaona hukumu ya milele.
Amen?
Amen.
Amen.
Who can tell me what the commission in Matthew tells us to do?
Ni nani ataweza kuniambia ile agizo katika Mathayo inasema? Nani atasema agizo Yesu, agizo ambayo Yesu aliachia watu katika Mathayo inasemaje? Akawaachia agizo wanafunzi.
Mathayo 28 28, 19, 20.
Mathayo ni Mathayo 28, 28, 18 mpaka 20. Inasemaje? Mtu mmoja aseme.
Enendeni
Enendeni ulimwenguni
Then therefore, yeah,
kote.
kuwafanya wana mataifa yote kuwa wanafunzi wangu
go and make people from all nations disciples.
Make disciples. Yes.
na kuwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu
Baptizing them in the name of Jesus, in the name of Father, Son and the Holy Spirit.
Amen.
And?
Na ile kuna kaneno hapo na
Nitakuwa pamoja nanyi,
Na kuwafundisha yote
kuwafundisha, teaching them,
Yes.
yote niliyowaagiza.
yote niliyowaamuru.
teaching them what I taught you. Yeah.
Amen. And?
Mwalimu yule mtoto.
Kuna kumalizia, kuna kitu anamalizia hapo.
nitakuwa pamoja nanyi
Nanyi nami nitakuwa pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari.
And I will be with you up to the end of the age.
hadi mwisho wa dahari.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Awesome.
Bye bye.
Awesome.
Yeah.
See, we want to go on from being a babe. We want to grow on to maturity
Yeah, kwa hiyo sasa hapo tunakuja kuona kuwa mtoto katika Yesu, alafu tunakomaa tunakuwa watu wazima. Ndiyo.
because we want to build on strong foundations.
Kwa sababu hapo lazima tujenge kwenye mwamba ulio imara.
Receiving the apostles and prophets,
Huku tukipokea mafundisho kutoka kwa manabii na mitume,
evangelists, pastors, and teaching,
tunaona tunapokea mafundisho kutoka kwa wainjilisti, wachungaji na walimu.
so we can grow up into the head who is Christ.
Yeah, kwa hiyo sasa tukifanya hivyo tunakomaa, tunafika mpaka kwenye kichwa ambaye sasa ni Yesu Kristo.
Amen.
But some will say to you,
Wengine wamoja watatuambia,
that's your model, brother. That's the model that you use, brother. We're Anglicans.
Oh yeah, kuna wale ambao watawaambia au kujitambulisha kwenu kwamba sisi ni Waanglikani,